Kuhusiana na matusi, wale watu waliweza kuangazia hiyo matusi ikakuwa matusi ni waandishi wa habari. Hao waandishi wa habari waliangazia ni kama ni
Viongozi wenyewe si wanahabari.
Kuna wakati matusi ilikuwa inaendelea, lakini haungempata rais, alikuwa amenyamaza kidogo. Wakati rais alijaribu kujibizana na wao, waandishi wa habari wakaingilia hapo.
Lakini yeye mwenyewe alijitokeza rasmi.
Yeye mwenyewe alijitokeza rasmi, na ilikuwa suala muhimu kwangu mimi kama mwananchi kwa sababu ya kitu moja. Kuna wakati hao vijana Gen Z walikuwa wameanza kutuletea mambo ya maandamano, biashara inasimama, wakaanza na 7-7, wakasema iko 8-8, wakasema iko 9-9. Waliposema iko mpaka ya 10-10, rais mwenyewe alisimama kama rais na kusema, askari piga risasi mguu, tukutanie kotini, tumalizie huko jela. Na tangu siku hiyo mambo ya maandamano na watu wanafanya biashara yao mzuri mpaka sasa. Kwa hivyo hii ya matusi
Kwanza acha hapo kwanza huoni kama ni ukiukaji wa sheria kupiga mtu risasi katika sheria za Kenya haistahili? Huoni kama rais pia alifanya mambo eh?
lakini alifanya vizuri kwa sababu tangu aongee hivyo, kwanza ule Gachagua alitoroka akaenda Amerika, akaenda kutembea tembea huko. Hii vijana Gen Z hakuna maandamano mengine waliwahi fanya tangu wakati hiyo, na kwa sababu ya msimamo ya nane ya rais. Kwa hivyo hata hii matusi matusi hii unaona kidogo kidogo hii ni mbinu ya kurekebisha mahali nchi inaelekea. Unajua sasa yeye kama rais anapokea ujumbe mingi, na niliweza kukubaliana na baadhi ya watu fulani ya kwamba rais alifanya makosa kwa sababu ako na information kunuhusu, ako na information kuhusu wewe, ako na ujumbe pia kuhusu huyu mzee. Kwa hivyo akitaka kukumaliza atakumaliza na hiyo information yote ako nayo. Kwa hivyo uchungu ya watu ilikuwa, na ndio uliona waandishi wa habari waliangazia sana ya kwamba waliona maybe kama amegonga ule kiongozi na ako na information kunuhusu, akitaka kunigonga atanigo. Sasa wakaangazia kwa ango ingine ambaye pia tuliweza kuona ilikuwa ni msimamo mzuri kwa rais, na utakuja kuona hii matusi matusi itaenda kuisha. Vile maandamano iliisha. Yeah.
So kwako unasema unaunga mkono
Mimi naunga mkono.
watu, viongozi watusiane.
Si viongozi, ile hatua rais alichukua ya kupinga ile matusi ilikuwa
Kumbuka pia rais alihusika kwa matusi.
ndio nasema ile hatua rais alichukua ya kucounter ile maongeo wale walikuwa na mtusi ilikuwa ni wa busara, na baada ya muda na mimi nakuhakikishia haitachukua muda mrefu, utaona hakutakuwa na matusi tena. Wananchi wataanza sasa kukaa na kuuza sera zao vile wanafaa kuuza.
So kwa ufupi unasema unakubaliana nayo.
Hiyo ilikuwa ni mbinu ya kurekebisha ile uozo,
Na dawa ya moto ni moto, by the way.
ile uozo ambayo ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo rais alikuwa sawa,
Ako sawa kutusiana,
sio kutusiana. Hiyo haikuwa kutusiana.
Wajibu.
Yeye alisema vile yeye walikuwa wanaongea kumuhusu yeye, pia akajibu vile wao pia wanakuaga.
lakini katika sheria ofisi yake kama ya rais inastahili kuwa na heshima, haistahili kuwa na mambo kama hayo ya matusi. Wako huoni kama ni kubadili ni sheria zake ambazo amegeuka?
Unajua kuna mahali ingine itabidi uweke sheria kando kidogo ndio uweze ulainishe vitu vingine iende inyoke. Eh? Ukianza kutuletea sheria na watu wanaumia upande hii, hapo umetuletea hasara.
Kwa hivyo mambo ya sheria, hii sheria kwanza, hii katiba iliwekwa hii, inafaa iwekwe, ifanywe ile amendment. Tuende ile referendum. Turekebishe hii katiba. Kuna vitu ambaye tukiweza kuangalia hivi, ni nyumba kweli tuliingia, lakini tulipata inanyesha. Tunafaa tuzibe zibe mamwanya ambayo inatuletea hasara. Yeah.
Okay, tukiachana na hayo, Gen Z wametoka anasema wako kadi, wanahamasisha wenzao wachukue kura na nia yao kubwa ni kutoa wale ambao wako mamlakani, haswa rais. Wako uko kadi kwanza, na kama uko kadi, maoni yako ni yapi? Uko upande gani?
Mambo ya kadi kwanza, kuna jambo niliona juzi, na hilo jambo ni rais alisema ako kadi. Kuna vijana walisema amechukua slogan yao. Lakini Gachagua alipoenda kuongoza mambo ya kusema niko kadi, hakuna mtu alipingana naye. Ndindi Nyoro alipoongea kuhusu mambo ya kadi, hakuna mtu alipingana naye. Tukaona kumbe ilikuwa tu ni mbinu ya kuangalia tu mtu mmoja. Alafu kuna jambo ningetaka kukueleza kuhusu hii maneno. Mimi mambo ya hiyo maneno ya kadi sitambui. Kuna vitu tatu ambayo naweza kukueleza, ambayo hizo vitu tatu, kwa sababu ndio uweze uchaguliwe sahihi, unahesabiwa kutoka polling station, si ndio?
Yes.
Kuna polling station moja yenye haitambuliki.
Gani hiyo?
Hata iende wapi haiwezi kukusaidia. Ukiconcentrate kwa hiyo polling station huwezi faulu. Hii polling station inaitwa Twitter, social media na hii mambo ya Gen Z. Yeah.
So unaona ni kama ni mambo ya mitandao tu.
Hizo ni vitu haina impact. Hata wafanya nini haina impact.
Kura ni kwa ballot.
Wacha nikuulize. Juzi kulikuwa na nomination hapa inaitwa Emurua Dikirr. Juzi alafu jana, si ndio?
Ya juzi.
Iko mwenye alijiweka kwa mtandao, tuliona mambo mingi kumuhusu. Na kuna mwenye hata kuappear kwa mtandao hakuappear. Nani alishinda?
Mwenye hakuonekana.
Sasa nilikuwa nakujibu hiyo. Hii mambo ya social media haitambuliki, haikusaidii. Hata hiyo mambo ya kusema kadi sijui nini haisaidii. Yeah.
Okay. Acha tutoe maoni pia kwingine.